Mheshimiwa Spika, kwa sehemu iliyobaki ya
Mheshimiwa Naibu Waziri, waheshimiwa wabunge, nadhani hiyo inaashiria tutoke humu ndani kwa haraka. Kila mtu atafute mlango ulipo karibu naye atoke. Sote twende ile sehemu ya kukusanyikia watu kule.
False alarm.
Naahirisha shughuli za bunge mpaka jambo hili litakaporekebishwa.
Kama ulivyoona kwenye video hiyo ambayo nimekuwekea tena, wabunge wakitoka kwa kasi ndani ya ukumbi wa bunge. Hii ni baada ya spika kuwataka kufanya hivyo kufuatia kengele ya tahadhari ambayo imelia wakati wa kikao cha bunge kikiwa kinaendelea. Sasa shughuli za bunge zilisitishwa kwa muda, ambapo spika umemsikia mwenyewe akisema hapo mpaka watakapotatua au watakapopata ufumbuzi wa kengele hiyo ya tahadhari. Sasa spika wa bunge Dkt. Tulia Ackson amesema chanzo cha kengele ya tahadhari hiyo kulia bungeni ni uwepo wa vumbi lililotokana na matengenezo ambayo yanaendelea kwenye moja ya vyumba vilivyopo chini ya ukumbi wa bunge. Amesema matengenezo hayo yanahusisha utinduaji ambao umesababisha vumbi, hivyo vifaa vya kutambua tahadhari vikanasa vumbi hiyo na kuitambua kama moshi, hivyo ikapelekea kengele kulia ya tahadhari. Lakini pia spika amewapongeza wabunge kwa kuzingatia dharura hiyo na kuongeza kwamba hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa wakati wa kukimbia kutoka nje. Kama ulivyoona wabunge wetu wepesi kweli kweli wametoka mbio kujiokoa, lakini pia kufuata kila alichokisema spika wa bunge kwamba hiyo kengele ni ya tahadhari, hivyo wanatakiwa kutoka mara moja eneo la ukumbi wa bunge na kwenda sehemu ambayo huwa wanakusanyika. So ni njema sana kuona wabunge wetu wote wakiwa wazima kabisa, hakuna aliyejeruhiwa wakati wa zile mbilinge mbilinge za kutoka nje ya ukumbi wa bunge. So hiyo nimeamua nikuletee hapa kupitia Rick Media.